Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, amesema mwanachuoni Ibn al-Qayyim, Mwenyezi Mungu amrahamu, wa idha inqadha al-ajalu, na pindi unapomalizika umri wa mwanadamu, yani malakul maut ameamua kuichukua roho yako, rufia amalu lumri kulluhu, hapo zinapelekwa kwa Allah amali za umri wote wa mwanadamu, watuyat sahifatul amal, na hapo ukurasa wa amali zako unafungwa na Allah jalla fi'ala. Wakati ule unatolewa ile roho, roho ikishatolewa, amali za umri wako wote ulizozifanya, kama ni miaka 70, 80, 90, 30, zinapelekwa mbele ya Allah jalla fi'ala. Na baada ya hapo Allah anaamua kuufunga ukurasa wako wa amali, kwa sababu ushakufa, hauna uwezo wa kuswali, hauna uwezo wa kufunga, hauna uwezo wa kutoa zaka. Ukurasa wako wa amali unafungwa, isipokuwa yule ambaye wakati anaondoka duniani aliacha sadaqatin jaria, sadaka ya kuendelea, itakuwa bado akaunti yake ya akhera inapokea yale mema yake aliyoyafanya duniani. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha mata ibnu Adam, pindi anapokufa mwanadamu, inqataa amaluhu illa min thalath, amali zake zote zinakatika isipokuwa mambo mangapi? Matatu. Ndio ukurasa umefungwa hapo. Amali zake zote zinakatika isipokuwa mambo matatu. Jambo la kwanza Mtume akalisema, sadaqatin jariyati, ni sadaka yenye kuendelea. Umejenga msikiti, hii ni sadaqatin jariya. Watu wakiingia kuitekeleza ibada ya sala kila siku, akaunti yako bado ya akhera inasoma. Ya salam. Umechimba kisima ukakitoa fi sabilillah, ukakiacha kama ni wakfu liajli nnas, watu ikawa wanachota maji bure. Wallahi, hiyo ni sadaqatin jaria. Kila tone ambalo linalochotwa katika bomba lile la maji linaingia kwenye akaunti yako. Umewajengea mayatima baada ya kuwa wanateseka, wanahangaika, ukaamua kuwajengea nyumba, ukawapa kuishi kwenye nyumba kama ile, hakuna mtu ambaye atamsumbua. Hiyo ni sadaqatin jaria, bado akaunti yako ya akhera inasoma, ndugu yangu katika imani. Umejenga madrasa, ziko nyingi, sadaqatin jaria. Hii ni mifano tunaitoa. Kwa hiyo kama umekufa na ulilifanya hili jambo katika enzi za uhai wako, bado akaunti yako ya akhera inasoma. Jambo la pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, au ilmin yuntafa'u bihi, au elimu ambayo itakuwa na manufaa kwa yule aliyekufa. Maana yake kana mudarrisan wa kana imaman wa kana yakhtubu an-nasa fi yaumi al-jum'a, mtu ambaye alikuwa anawafundisha watu madarasa mbalimbali, anatoa darsa mbalimbali, anaelimisha mambo mbalimbali, anatoa khutba mbalimbali. Hii ni sehemu ya manufaa ya elimu yake. Wakati ule amezikwa, wakati ule amemezwa na tani za mchanga kwenye tumbo la ardhi, bado akaunti yake inasoma ya mema yake. Jambo la tatu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema nini? Au waladin salihin yad'u lah, au yule aliyekufa amemwacha mtoto mwema ambaye kwamba kila akikaa mtoto yule anamuombea mzazi wake dua, bado akaunti yake inasoma kupitia yule mtoto mwema aliyemuacha anapomuombea dua yule mzazi wake. Allahu akbar. Hizi ni sehemu za sadakati jaria. Kwa hiyo unapoingia mwezi wa Shaaban, amali za viumbe vyote zinapelekwa za mwaka mzima.
Yauma al-ithnain wa yauma al-khamis, amali zinapelekwa kwa Allah jalla fi'ala. Hizi ni amali za wiki nzima, lakini amali ya siku inapelekwa mwisho wa siku ambayo ni salati la asri, na ile ya usiku inapelekwa mwisho wa usiku ambayo ni salati alfajri. Lakini ile ya umri wako wote ni pale unapokuwa umekata roho, basi amali zako zote zapelekwa kwa Allah na ukurasa wa amali yako inafungwa, alafu inabaki zile sadaka tinjaria huwa zinakufikia. Hadithi niliyosoma awali ni sahihi kabisa, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 1631. Kwa hiyo anasema hapa Ibn al-Qayyim rahimahullah, wa idha inqadha al-ajal, na pindi unapomalizika muda wa kuishi wa mwanadamu akafikiwa na mauti, rufia amalu al-umri kulluhu, hupelekwa amali za umri wa miaka yake yote aloishi duniani, wa tuwiyat sahifatul amal, na vile vile ukurasa wa amali zake unakwenda kufungwa na Allah jalla fi'ala. Nenda kwenye kitabu Tahdhibu Sunan, kitabu nambari 12 ukurasa 313.